Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak 2023 katika Eid ul Adha. Tuko katika kupokea Eid ul Adha, Eid ya kuchinja, Eid ambayo mnyama anachinjwa alafu tunakula nyama. Alhamdulillah, sisi taasisi yenu ya Khidmatul Ummah tumefanya maandalizi haya kwa ajili ya watoto wetu wa madrasa hawa kama mnavyoona. Mashallah, timu yangu yote ya Khidmatul Ummah mnaiona hapa imesimama, ambayo inachakarika katika mikoa mbalimbali. Khidmatul Ummah, nyosheni mikono. Hawa ndio Khidmatul Ummah team hawa, mashallah, wanafanya kazi kubwa sana. Mnavyoona mimi nameremeta, lakini hawa ndio wafanya kazi. Mimi naonekana tu kuzungumza, lakini wafanya kazi ni hawa. Sasa leo wameandaa kanzu hizi kwa ajili ya watoto, lakini pia wameandaa vilemba hivi kwa ajili ya watoto mashallah, lakini wameandaa vile vile kama unavyoona hapa, watoto watakuwa na brashi zao, watoto watakuwa na dawa ya mswaki, watapata biskuti, watapata daftari hizi mashallah, watapata penseli, watapata vitabu mbalimbali, lakini pia watapata mashallah hii sabuni ya ajabu kabisa ya kufulia nguo. Lakini pia leo tutakula nao keki, watoto watafurahi. Lakini pia kila mtoto ataondoka na chandarua hii. Chandarua hii mnajua sisi tuna jamaa wanaitwa mosquito au mbu, wanasumbua sana usiku, mtoto anashindwa kulala, alafu anapata tabu, hawezi kulala vizuri, alafu hawezi kusoma vizuri. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na chandarua yake hii mashallah, atakwenda kusoma vizuri asubuhi, anaikunja anaweka pembeni. Sasa ndugu zangu, hiyo ndio Khidmatul Ummah. Lakini pia tumezingatia elimu ya uhakika. Ndugu yangu, wewe kuwa daktari, wewe kuwa profesa, wewe kuwa engineer, lakini mwisho wako kifo. Kifo, kullu man alaiha fan. Wakati wa kiyama kila kitu kitakuwa fan. Umekufa wewe, daktari wako umekwisha. Umekufa, injinia yako umekwisha. Umekufa, profesa wako umekwisha. Lakini hii elimu ya uhakika, elimu ya uhakika ndugu zangu ni maswali manne ya kaburini. Man rabbuka, swali hilo unatakiwa ujibu, utalipata hapa. Waman nabiyuka, swali unatakiwa ujibu, utapata hapa. Wama dinuka, swali utapata kaburi, utajibu hapa. Wama ikhwanuka, utajibu hapa. Lakini vile vile maswali mengine siku ya kiyama yote utakwenda kusoma katika elimu ya uhakika, elimu ya dini. Ndugu yangu, usidanganyike na uprofesa wako, usidanganyike na uinjinia wako, usidanganyike na udokta wako, utakwisha wakati wa kifo chako. Lakini hii ndio elimu ya uhakika. Kwa hiyo fanya maandalizi wewe, soma. Masahaba walikuwa wakubwa, watu wazima wamesoma. Vipo vitabu vidogo vidogo Khidmatul Ummah tumetengeneza kwa ajili ya Muislamu ambaye hajui yale mambo muhimu katika dini. Tutakupa free. Unasoma kwa Kiswahili, hata kama Kiarabu hujui, alif b hujui, unasoma kile. Kwa ndugu yangu, jitahidi usome elimu ya uhakika. Hawa watoto hawa wanasoma elimu ya uhakika, elimu ambayo itawasaidia kaburini na kesho akhira milele na milele. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie hiki tunachokifanya kiwe sababu ya sisi vile vile kupona katika makaburi yetu, ya sisi vile vile kupona katika siku ya kiyama, na tuingie katika janna. Sisi pamoja na nyinyi tunaweza kushirikiana kwa ajili ya kwenda janna pamoja. Hii inaitwa mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi. Kwa hiyo tunakuombeni muungane na timu ya Khidmatul Ummah, twende zetu ni peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubali sisi na nyinyi na sote ulimwengu mzima. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi daren. Shukran.